إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. عنوان خطبتنا اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى: سنعيش بإصلاح البيوت. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya njema, uzima, uhai pamoja na muda, pia rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameifanya kazi yake vizuri mno. Balagha risala, kazi kubwa aliyoifanya ni kuhakikisha ujumbe aliyetumwa na Allah umefika kwa waja wa Allah, mu'minan wa kafiran. Ujumbe huo umekwenda kwa muumini na asiyekuwa muumini. Wa adda al-amana, na amana aliyopewa alifikisha. Wa nasaha al-umma, umma umepewa nasaha baya na jema. Wa maha dhulma, aliondoa dhulma kwa ulimi wake. Alipotumia busara zilitumika busara, palipohitajika ukali alitumia ukali. Wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, alipambana na hayo mpaka kifo kilipokuja kumtenganisha. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu, mada yangu ya leo pia ni islahul buyut namba 3, namna ya kuzikarabati nyumba. Na hii Shawali yote natembea na hiyo, kwa sababu ni mada nilivyoichungulia kwenye vitabu nimekuta ni mada inaweza kuzungumza miezi 6 na isiishe. Islahul buyut, kwanza tuanze nyumbani.
Ulivyo ulitoka nyumbani, ikiwa umeoga hujaoga, umevaa nguo hujavaa, lakini umetoka nyumbani, watakutafsiri watu hivyo ulivyo ndivyo ulivyotoka nyumbani. Nyumba zinatakiwa zikarabatiwe. Narumu zamanu wal aibu fina wama lizamanina aibun siwana. Binadamu leo kila mmoja amejaa lawama, huyu kumlaumu yule, taasisi hii kuilaumu taasisi hile. Sasa wataalamu walituambia kumbe tunalaumu zama na wakati, watu wameharibika, watu wamepinda, watu hawaelekezeki, kumbe ni wewe mwenyewe ndio uliosababisha hayo mambo. Na rumu zaman, tunalaumu nyakati, dunia imeisha, watu wanatembea uchi, watu wanakunywa pombe, watu wanafanya zinaa, watu wamekuwa warongo, watu wamekuwa kadha kadha. Na rumu zaman wal aibu fina wama lizamanina aibun siwana. Zama ndugu zangu hazina tatizo lolote. Masani yale yale 24 toka enzi za Mtume mpaka leo. Jua ni hili hili, mwezi ni huu huu, mawingu ni haya haya, hakuna mbingu iliyobadilishwa wala ardhi iliyobadilishwa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah anasema anzeni na nafsi zenu, habadilishi mambo ya nje mpaka mtakapobadilika ninyi kwanza, kuanzia majumbani mwenu. Nuridu an nusliha buyutana awalan, tunataka kuzijenga na kuzikarabati nyumba zetu kwanza, ndipo tutakapozikarabati nyumba za wengine. Wanasema usitoe boriti lililoko kwenye jicho la mwenzako na wakati wewe mwenyewe tayari jicho lako lishakuwa chongo. Tibu jicho lako kwanza, halafu utapata kutazamia jicho hilo kutazama ya wengine. Ndugu zangu katika imani, huu ndio ulikuwa mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alianza yeye mwenyewe kuyafanya mambo yeye mwenyewe, halafu akawaambia watu, ikiwa ni mambo ya kuswali, anawaambia sallu kama raaitumuni usalli. Yeye mwenyewe aliswali, anawaelekeza watu swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Kama ni masala ya hija, yeye mwenyewe kaenda na kafanya masala yote ya hija, akawaambia khudhu anni manasikakum, kuhusu ibada za hija zichukueni kutoka kwangu maelekezo yote. Yeye mwenyewe alifanya kwanza, hakusimama tu akawa anaelekeza watu kwa mikono, nyinyi fanyeni, mimi ni mtakatifu, nimesamehewa madhambi yangu, ma qaddamat wa ma akharat, kwa hiyo mimi sina haja ya kufanya chochote. Ikiwa ni sala za usiku, alisimama mpaka miguu ikavimba, akamwambia simameni kama mimi ninavyosimama. Ikiwa ni kufunga, kafunga yeye kwanza, na bali alikuwa akifunga zaidi ya sisi mpaka akatuzuie sisi baadhi ya masahaba waliotaka kuiga yale ambayo yalikuwa yanaenda above ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa ni maalumu kwake. Akaambia hili msilifanye, hili ni langu, nasafishwa mimi kwanza. Alikuwa akifunga siku tatu mfululizo bila kula, bila kunywa, bila kula daku. Masahaba wengine wakataka kuibuka na onyesha ya Rasulullah, na sisi sanuwasilu sauma, tutaunganisha, ikifika magharibi hatufuturu, ikifika muda wa kula daku hatutokula daku, na kesho yake tutaunganisha. Ambia oh, no, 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 hii ni kwa ajili yangu mimi, nasafishwa kwanza. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ndio maana tunasisitiza mada hii imekuwa hii ni Ijumaa ya tatu sasa nazungumzia islahul buyut. Bilhaqiqa, ukiangalia nyumba zimeshabomoka, nyumba zimeharibika, nyumba zimechafuka, nyumba hazikaliki, hajulikani alaumiwe nani, lakini midhali bado tuko hai. Uislamu umetuwekea utaratibu namna ya kuzirekebisha nyumba zetu. Tulizungumza kipengele cha kwanza, ayuha lahiba, katika nasaha za kurekebisha nyumba zetu. Kwanza, husnu ikhtiyari zauja, Kumchagua mke mwema. Alhamdulillah, mke wako ni mtu mwema na Allah aendelee kumfanya wema. Lakini la pili, ikhtiyaru zawj, ikhtiyaru azawj, husnu ikhtiyari zawj, mwanamke kumpata mume bora, sio alimradi mume, mume bora. Basi alhamdulillah, mke huyu ameshapata mume bora, na inawezekana wewe ni mume bora kwa mke wako, na ikiwa sio bora, hebu jitengeneze uwe bora, inawezekana, na Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie hilo. Lakini jambo la tatu, namna ya kukarabati nyumba, ambalo ndipo tunaondokea leo, islahu zawjatu sayyi'a, kumtengeneza na kumkarabati, kumrekebisha mke aliyepinda. Yumkini ulifanya bad, bad choice katika kutafuta mke, na baada ya kukosea kutafuta mke kwa miaka 10 ulionayo kwenye ndoa ni miaka ya jahannam kabla hujaingia jahannam, wal iyad billah. Na Allah atuepushe na majanga hayo. Kuna watu wanaishi ndani ya ndoa zao wameshaingia jahannam kabla hawajafika akhera, na wakifika akhera kwa madhila walioyapata kwa wake zao wanaingizwa peponi bighairi hisabi. Bwana wewe kwa tabu ulizopata kule duniani na yule mwanamke, ingia peponi na subira ulioonyesha. Islahu zawjatu sayyi'a, ikiwa mke wako ni moto, fire, pilipili, ukisema moja anasema 100, ukikaa yeye anainuka, ukimsema kwa kusimama yeye anasema kwa kushika kiuno. Wapo hao katika jamii zetu. Tayari wewe ndio unalo hilo. Uislamu umekuelekeza nini ufanye. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ikiwa Muislamu amepata maelekezo namna ya kufanya mjadala na asiyekuwa Muislamu, namna ya kuzungumza maneno ya dini kumlingania kwa asiyekuwa Muislamu, anapata maelekezo kwamba ifanye hiyo kazi kwa busara ya hali ya juu na mawaidha, maneno mazuri, na kama itatokea mjadala baina ya wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu juu ya nani yuko bora, wajadilhum billati hiya ahsan, fanya mjadala kwa maneno yaliyokuwa besti kuliko maneno yote, sio matusi, sio kejeli, sio dharau. Zungumza naye kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Haya ni maelekezo ya Allah kwetu sisi kufanya mjadala na wasiokuwa Waislamu. Lakini sio hilo tu, Nabii Musa alayhi salatu wassalam na ndugu yake Harun, wote ni manabii, zama moja walikumbana na jitu jeuri katika hii dunia, hakuna aliopewa jina la Firauni. Wakati wanaagizwa Firaun, Musa, wanaagizwa Musa na Harun waende kwa Firauni, walipewa maagizo na Allah, wakaambiwa hivi: idhhaba ila Firaun, nendeni kwa Firaun, mkifika kule faqula lahu qawlan layyina. Kwa mtu ambaye amejiita yeye ndio Mungu, Firaun, Allah anamtuma Musa na Harun, nendeni mkamwambie huyu jamaa, mkifika faqula lahu qawlan layyina, kifika zungumzeni maneno laini kwake, huenda labda atakumbuka na akaongoka. Ikiwa watu matughati kama hao, maagizo ya Allah ukazungumze naye kwa lugha laini, fama balu zauja, inakuwaje kwa mke wako? Kwa nini tabia za mke wako uzifanye ni zaidi ya Firaun? Kwa nini huzungumzi naye kwa lugha laini? Kwa nini huzungumzi naye kwa lugha ya upole? Kwa nini huzungumzi naye kwa lengo la kumjenga badala ya kumbomoa? Ikiwa Firauni ameagiziwa Musa na Harun wamwendee kwa maneno mazuri, ikiwa mjadala baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu tumeelekezwa tutumie maneno mazuri, Vipi kwa mke wako utumie maneno mabovu kwa sababu tu yeye kapinda kwenye jambo fulani? Maagizo na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado wewe mume ambaye umekutana na mke ambaye kwa tabia na akhlaq za Kiislamu bado hazijakaa vizuri, mwanamke haswali, fabilmithali yatadhihu almaqal, mwanamke ajistiri, fabilmithali yatadhihu almaqal, mwanamke mwezi wa Ramadhani hafungi. Sasa ndio mke wako, unafanyaje? Usikate tamaa kumpa nasaha, mwelekeze, mshauri. Mazingira yakiwa magumu ya kumwelekeza, hikma ni kumbadilishia location. Toka naye, msafirishe, safiri naye, ikionekana haitoshi mfanyie mambo mpaka mwenyewe aje aingie kwenye line mwenyewe, kwa kutumia njia za hikma na busara. Usiwe mkakamavu tu kwamba midhali wewe ni muovu, hunisikilizi, bakora ikwapi, mkanda ukwapi, unapiga mtoto wa watu mpaka anatoka meno, anakatika pua, unamtoboa macho. Leo Musa anatumwa kwa Firauni, hakuambiwa aende kumtoboa macho na ujeuri wake wote. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini samah, ni dini ya msamaha na dini ya upole na dini ya huruma. Muonee huruma mke wako, mtazame kwa jicho la pili, usimtazame kwa jicho hilo. Pale panapohitajika umseme, mseme, kwa sababu wanawake madhahiri yao yako wazi zaidi katika kumaasi Allah kuliko wanaume. Mathalan, mwanaume anaweza katoka na nguo yake yote anayoiona inafaa, lakini mwanamke amewekewa sheria, akivaa nguo tofauti na nguo ya stara ameshamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe mume ulioko ndani ya nyumba, mke wako anatoka na kipensi, anatoka na suruali, anatoka na shati na t-shirt, nywele ziko wazi, na bali sio nywele zake, amevaa wigi na sio wigi, ameunganisha nywele zake, vyote ni muharamat, na ndio mke wako huyo. Famadha tafal anta zawj, wewe unafanyaje sasa kama ndio mume? Kwanza kabisa, ibda binafsika, anza na nafsi yako, omba dua katika sala zako za usiku. Watu wema walisimama usiku wakasema, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Usikae kusema nimeharibikiwa, mwambie Allah, ya Allah, jalia kwenye familia yangu, mke wangu, watoto wangu. Kimaisha ya kawaida inaonekana kama wamenishinda, lakini wewe ndio muweza. Rekebisha mke wangu, rekebisha watoto wangu. Haiwezekani katika watoto wote ya Rabbi watano, wote wavuta bangi, wote matari kusala, wote vibaka. Ya Rabbi, nimekukosea nini? Simama usiku, mshtakiwe kwa Allah, nali inawezekana. Usilalamike kwa watu, watoto wamenishinda, mke amenishinda. Mlalamikie Allah, mwambie Allah, mke hajanishinda, bali ni wewe ndio umenipa mtihani, mrekebishe mke wangu. Na itakuwa wewe sio wa mwanzo kusema haya maneno. Walisema waliotangulia kabla yetu na walirekebishiwa wake zao. Ndugu zangu katika imani, hilo lilikuwa ni namna ya kuitengeneza nyumba, nyumba ambaye mke ndani yake ni mke muovu. Ni namna nzuri sasa ya kumwendea na kumfikishia nasaha. Mwalikie watu wema waje nyumbani kwako, wampe nasaha, mpeleke madarisi. Mazingira yoyote utakayotumia ni moja kati ya kusafisha nyumba yako. Hatujaambiwa kuibomoa nyumba, nyumba tayari ipo, ni wewe tu sasa kuangalia njia ya kusafisha na kukarabati nyumba yako. Jambo la pili, ahibati fillah, ambalo linapelekea mazingira ya kuzisafisha nyumba zetu ambazo zimeharibika kwa asilimia kubwa, ij'alil baita makanan li dhikrillah, safisha nyumba kwa dhikri ya Allah. Nyumba zetu hazina dhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mathalu albayti alladhi yudhkaru Allah fihi walbaytu alladhi la yudhkaru Allah fihi mathalu alhayy walmayit. Alhadithu muttafaqun alayh. Nyumba ambayo anatajwa Allah ndani yake na nyumba ambayo haitajwi Allah ndani yake ni mfano wa hai na kifo, yani mtu mmoja yuko hai, mtu mwingine ameshakufa. Ndugu zangu katika imani, yumkini nyumba zetu kwa kutokufanya dhikri ndani ya nyumba, nyumba zimekufa na waliomo ndani ndio marehemu wenyewe, ndio makaburi ambayo wamezikwa ndani ya nyumba hizo. Ndugu zangu katika imani, ni nyumba ngapi ukienda sitting room pale angalau pana msahafu au juzuu? Utaziona nyumba zilizokuwa na uhai. Sitting room pale ana maktaba yake angalau ya juzuu tu, imewekwa pale juu ya chochote ambacho anakiona yeye, au ana msahafu wake, hata kama hausomi lakini upo pale kila siku anaupukuta vumbi, upo pale, ndio maktaba yake. Unajua hii nyumba iko hai, iko siku hata mgeni akija lazima ule msahafu. Ni nyumba ngapi hazina msahafu? Ni nyumba ngapi hazina juzuu? Ni nyumba ngapi hazina vitabu vya adhkar? Angalau kwenye maktaba tu cha vitabu 6. Kinyume chake, ni wangapi katika sisi wananunua magazeti daily, na ukifika nyumbani kwake kabati limejaa gazeti toka enzi hizo mpaka leo, nyumba imejaa magazeti, ambapo hii ni kumbukumbu yangu. Ni nyumba ngapi ambazo zimejaa CD ambazo hazitumiki? Zamani ilikuwa ni zile VH nini, mikanda ile ya video imejaa mule, imepangwa, lakini ni katika mikanda yote kuna mikanda tu ya wasanii, mikanda ya nyimbo za zamani zilipendwa, zile zilikuwa za taarabu na zile zilikuwa zimepangwa. Ikaingia CD ameziweka, zipo. Ukiingia sebuleni unazikuta. Uliza kama kuna CD ya shekhe au ya Qur'ani ipo, unajua nyumba ina mushkila. Ndugu zangu katika imani, nyumba zinatakiwa zitajwe Allah subhanahu wa ta'ala na zifanyiwe dhikri, ima kwa moyo ama kwa ulimi, kwa kusimamisha sala, kwa kusoma Qur'ani na kufanya mudhakara wa ilmu ndani ya nyumba yako. Fanya darasa dogo, darasa duara ndani ya nyumba yako. Mke wako muite, muite watoto wako, hebu leo niwasikilize suratul Fatiha. Hebu mke wangu soma alhamdu, mtoto wangu wewe soma alhamdu, wewe soma alhamdu. Basi wamesoma wote, darasa la leo limeishia hapa. Allah akuzidishieni kila la kheri. Umefanya mudhakara ndani ya nyumba yako, na hilo ndilo walilofanya masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie. Ndugu zangu katika imani, sababu za nyumba zetu kufanyiwa dhikri ni nyepesi sasa kuliko zamani, kwa kupitia vyombo maalumu, miwasalati mbalimbali. Tumenunua televisheni sisi wenyewe kwa pesa zetu, na tukaweka king'amuzi kwa pesa zetu, na tukajaza king'amuzi pesa kwa pesa zetu. Ndugu zangu katika imani, nyumba yako ina TV, ina television ya nchi 100, kona zote unaziona. Lakini nenda kwenye nyumba zetu, ikiwa kuna channels za Kiislamu zimefunguliwa, basi ni bahati sana. Ziko channels masaa 24/7, ni mambo ya dini tu. Lakini nenda kama utakuta imefunguliwa. Iko TV Imani, masaa yote inasoma Qur'ani, mawaidha, lakini nenda kaone nani kafungulia. Iko TV Afrika, kaiangalie kama kuna mtu kafungulia channel. Iko Mahasin TV, zote hizo ziko ndani ya nchi yetu kwa ajili ya kusafisha nyumba zetu na kuzikarabati. Wanaokarabatiwa hawana habari na mkarabati. Nenda kwenye ZBC2, ni channel ambayo mashehe wanabadilishana, bandika bandua, bandika bandua. Ndugu zangu katika imani, wapi utakimbilia kwamba dawa haijafika nyumbani kwako? Sasa TV zetu utazikuta Isidingo, utakuta sijui Mango, utakuta sijui kitu gani, watu wako wamekodoa TV macho pale, hakuna cha maana toka asubuhi mpaka jioni, na wewe mwenyewe ndio mlipaji wa kifurushi hicho, na kikiisha unaambiwa immediately inatakiwa ulipie. Kifurushi kinaisha nyumbani, hata Qur'ani haijasoma. Ndugu yangu katika imani, hebu zitumie hizo channels vizuri.
Asubuhi pakipambazuka, fungulie channel ya Kiislamu, inasoma mawaidha pale, inasoma Qur'ani, nyumba yako inakuwa na nashaa. Wakati mwanamama mke wako anadeki, anapika chai, watu hawako sebuleni pale, Qur'ani inasomwa nyumbani kwako, dhikri zinatajwa asubuhi kwa kupitia TV yako. Lakini anna lana hadha, tuko wapi asubuhi watu wanafungulia Bongo Flava? Njia ya kusafisha na kukarabati nyumba zetu, hata ukiwa haupo nyumbani, TV inatosha kuisafisha nyumba yako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu ala alihi wa ashabihi sallim tasliman kathira. Amma ba'd, islahu albuyut, namna ya kuzikarabati nyumba zetu. Kwanza, ikiwa sababu ni mke, mke anavumiliwa, ni kiumbe anafundishwa, lakini nyumba zetu tuzihuishe kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atajwe katika nyumba zetu qalbiyan, kwenye moyo, wa fil lisani, katika ulimi, wa fi salah, kwenye sala, wa fi qiraati alquran, na katika kusoma Qur'an. Bil haqiqa tubadilike. Kama nyumba yako tunavyozungumza na uchungu ulionao wa dini, nyumba yako haina asset za dini, usizungumze chochote jambo la dini mbele ya watu. Anza na wewe mwenyewe kwanza, safisha nyumba yako pale. Ukizungumza Allah atakumulikia tochi mbele huko, utasema na watu watakusikiliza, lakini anza na nyumbani kwako. Yale masanamu ulionayo sebuleni kayatoe, weka vitabu vya Allah. Haiwezekani. Kuna baadhi ya nyumba za wageni unakuta chumba utakachokwenda kulala umelipia kwa pesa yako mwenyewe, lakini pale kwenye dressing table utakutana na kitabu. Na kitabu, watu wako committed, kitabu kinakufuata mpaka kwenye chumba unacholala. Sasa wewe ukisome usikisome, lakini kitabu kipo kwenye dressing table pale na ukifanya chochote. Ni nyumba ipi ya wageni uliolala ukakuta kwenye dressing table kuna mashafu? Ni nyumba ipi? Kwa kuwa mashafu hata nyumbani kwetu hazipo, basi hata kwenye nyumba za wageni huwezi kuikuta mashafu. Na uzuri ulioje, kitabu cha Allah al-Mutahhara, kitabu Qur'an, hakiwezi kuwekwa kwenye nyumba za wageni, kwa sababu kile chumba kinaingia watu wanaofanya machafu ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo heshima ya Qur'ani huwezi ukaiweka katika nyumba ya kulala wageni kwenye dressing table. Kwa sababu gani? La yamassuhu, haigusi kile kitabu isipokuwa uwe na tahara, uwe na udhu. Vitabu vingine unaweza kushika tu ukiwa na janaba unapekua tu kama gazeti, lakini Qur'ani ina misingi yake. Kwa hiyo kwa kutokuwepo kwenye nyumba hizo ndio afadhali zaidi, lakini kutokuwepo nyumbani ni janga, ni maafa. Nenda kanunue vitabu vya Allah, weka nyumbani kwako, huko ndipo kusafisha nyumba yako. Ndugu zangu katika imani, ikiwa nyumba ambayo inatajwa Allah ni sawasawa na kitu kilichokuwa hai, na nyumba ambayo haitaji Allah ni sawasawa na kitu kilichokufa. Ikiwa nyumba haitaji Allah, kitu kimekufa, vipi nyumba ambayo anatajwa sheitani ndo ametawala inakuwaje?
Ikiwa ambaye hataji Allah, nyumba hiyo imekufa. Vipi nyumba iliyotawaliwa na miziki, singeli, baikoko, hip hop, hip hop, zote hizo zinapigwa? Unabadilisha tu sabufa ndani ya nyumba yako, jinsi zinavyotikisa kuta nne, basi hiyo inakuwa sio nyumba imekufa, yani imekufa kibudu. Tuzibadilishe nyumba zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah hawezi kubadilisha hata siku moja mambo yetu yakawa mazuri, hata yughayyiru ma bi anfusikum, mpaka tuanzie chumbani kwetu, sebuleni, then ukitoka nje sema huyu kanyoka, huyu kanyoka. Narumu zaman wala aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Tunalaumu watu, huyu hajafanya, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha. Usiseme huyu, sema mimi nimeanzaje chumbani kwangu mpaka nije niseme huyu, basi ni stage nyingine kabisa. Tubadilike na tujibadilishe, ndugu zangu katika imani. Hiyo ndio namna nzuri ya kuweza kuzikarabati nyumba zetu. Akhiran, i'maru albuyut bisala. Kipengele cha mwisho kwa leo, nyumba zetu zikarabatiwe kwa kuimarisha swala ndani ya nyumba zetu. Swala ya faradhi kwa mwanaume ni msikitini. Swala ya sunna, asilimia kubwa swala ya sunna inaswaliwa nyumbani. Kwa hiyo usiache nyumba yako hujawahi kuswali hata siku moja. Wala kuna nyumba zinashangaza, mgeni anakuja nyumbani kwako anataka aswali kwa sababu hapo kwako na msikitini ni mbali, anataka aswali, inabidi akuulize wewe mwenyeji, mwenye nyumba, eh bwana wewe, kwani kibla hapa nyumbani kwako ni wapi? Anasema hata mimi mwenyewe sijui huku sijui. Yaani huyo ujue kabisa ni kopo lililooza. Yaani nyumba yake ilipo hajui akitaka kuswali kibla aelekee wapi, mpaka mgeni anamuuliza pia hajui. Hebu ngoja tuwashe kidogo compass tuone kidogo direction iko kwa wapi. Kwa hapa kwangu nadhani kibla ita, maana yake huyo hajawahi kuswali nyumbani kwake hata siku moja. Sasa ni msiba, malaika ataingiaje kwako? Nyumba isome Qur'ani, haiswaliwi, umesimama tu. Tuzirekebishe nyumba zetu, ahibati fillah. Na nikisema nyumba, kuna watu wakaniambia, sasa ustazi, ile mada yako ya kwanza ilikuwa kurekebisha nyumba, ya pili kukarabati nyumba, mimi nyumba sina, nimepanga. Huyo nani kamshangaa? Amepanga. Umepanga nini nyumba? Kwa hiyo sheria kwangu nitaikarabati vipi? Ambie kuikarabati sio kuipaka rangi wala kubomoa bati. Karabati pale unapokaa, familia yako, nyumba umepanga ndipo unapokaa. Karabati familia yako ndipo inapoishi. Hatuzungumzi habari ya kufumua mabati, utakuja kufungwa nyumba za watu hizo. Tuswali katika nyumba zetu swala za sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza swala za sunna ziswaliwe nyumbani. Pata chansi usiku, qiyamu laili nyingi. Mtume alikuwa akiswali, ukisikia anaswali mpaka miguu inavimba, ana matatizo yake. Yaani kuna kitu kinaitwa mambo ambayo ni confidential, huwa hayafanywi mbele za watu, yaani vitu vya siri, secret issue haifanywi mbele za watu. Hizi swala za jamaa na Ijumaa hizi sio secret issue, hii ni vitu vya kawaida. Lakini secret, una jambo lako secret. Nikisema secret maana yake ni muhimu, ni nyeti, mtu mwingine asijue. Ni usiku wa manane, wakati watu wamelala, giza na taa umezima, ukaelekea kibla ukamwambia Allahu Akbar, ukaswali rakaa mbili, afu ukainua mikono, ya Allah, na jambo langu secret, unamnong'oneza pale, ukafuta mikono, uone kama haijawa. Una issue secret kweli? Yaani huna issue nyeti ukamwambia Allah, huna kabisa. Ndio Mtume alikuwa na issue secret. Siku zote lazima ainuke saa 8 usiku, saa 9, wakati watu wamelala, wanasu niyamun, anamwambia Allah, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, Nipe makhraj pa kutokea. Anaamka mambo yameshakuwa mazuri. Lazima tutumie nyakati hizo kwa sala. Wastainu bisabri wassala wa innaha lakabira, jisaidieni, jinasueni kwenye matatizo yenu kwa kusubiri na kwa kuswali. Swala hiyo inayokusudiwa hapa sio hizi za jamaa. Swala inayokunasua ni ile rakaa mbili unayokwenda kuiswali usiku wa manane, wakati Allahu rabbuna yanzilu ila samaa, wakati huo Allah ameshuka mpaka kwenye uwingu wa dunia. Kaifiyatu inzal huwa a'lam, yeye ndo anayejua. Walakin rabbuna yaumian, kwa taarifa ambayo ulikuwa huna, Allah kila siku anashuka kuanzia saa 9 mpaka kuelekea adhana alfajiri. Yanzilu rabbuna, na hii ni hadithi al-Qudsi. Anashuka alafu akaspotlight watu wake, nani ambaye yuko macho? Hal min sa'ilin fa'utiya, anamulika nani yuko macho ananiomba nimpe. Wa hal min mustaghfirin fa'aghfir lahu, ni nani anayeomba msamaha nimsamehe. Wakati huo na kipindi hichi cha baridi ndio saa 9 saa 10 blanketi ndio unalivutia sawa sawa. Ni vigumu kuinuka, wewe mwenyewe ni shahidi. Inuka saa 9 au saa 10 ufanye ibada rakaa mbili tuone jasho litakalokutoka. Ndugu zangu katika imani, kuna haja kubwa ya kuzirekebisha nyumba zetu. Maudhui haijaisha, nimeiahirisha. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tutabadilisha upepo, tunaweza tukaipause zikaingia maudhui nyingine, kwa sababu tuna msimu mwingine nyeti mbele yetu. Bila kuuelezea msimu huo nao tutakuwa tumefanya khiana katika dini ya Allah. Kuna msimu wa haji, nguzo ya tano katika nguzo tano za Kiislamu. Hata kama huendi, lakini lazima maarifa uwe nayo, endapo siku ikitokea unakwenda, nini cha kukifanya katika mazingira ya dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum, na zipimeni amali zenu kabla hazijapimwa. Wanaokwenda kufunga mzigo Dubai, wafanya biashara hawanunui tu alimradi wamenunua. Wakinunua wanapima, isije kazidi kwenye ndege, isije kazidi kwenye malipo, isije, wanapima. Pima matendo yako kabla hujapimiwa. Ukienda kupimiwa, kuna vingine vitapunguzwa ambavyo vitakuwa ni muhimu kwako na vitakusababishia usiingie peponi. Wazinu a'malakum kabla an tuzana alaikum, zipimeni haraka amali zenu kabla hamjaje kupimwa na mwenyewe. Akipima mwenyewe na kuna mapungufu, hakuna pa kujazia. Sasa nafasi ipo ya kujazia, tuzirekebishe, tukarabati nyumba zetu, ikiwa ni sababu ya kuweka mizani yetu vizuri siku ya Kiyama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. Sheikh Duru, kuna nafasi yako kumbe.